Tunafahamu kwamba shughuli za Red Cross kuna majanga mbalimbali yanajitokeza, majanga ya kibinadamu na majanga mengine ya kiasili. Kwa mfano, tuangalie wakati wa MV Bukoba ilivyozama ndani ya taifa letu. Tuna jambo la kujifunza. Red Cross, wale vijana wenzangu wanaokumbuka tukio lile, watendaji, makundi ya watu wa Red Cross walikuwa mstari wa mbele kuokoa na kusaidia wale majeruhi wengine. Lakini kubwa zaidi, Red Cross Tanzania katika miaka 60 ya kumbukumbu ya kuanzishwa kwa Red Cross Tanzania, jambo kubwa mliolifanya ni kuhakikisha kwamba tunazindua ajenda ya upandaji wa miti ndani ya Tanzania. Hongereni sana katika upande wa mazingira. Lakini nimefarijika na malengo yenu ambayo imejielekeza kila mkoa upande miti 10,000, milioni 10, ambayo nadhani hii kwa mikoa yote tutakuwa tumefika malengo mazuri sana. Na hili linaenda sambamba na maelekezo ya serikali ambayo lengo letu kwa mwaka lazima tupande miti milioni 276 katika halmashauri zote 184, kwa kila lengo kila halmashauri kupanda miti milioni 1.5. Tumeanza matembezi ya hiari na tunakuja hapa katika hili kongamano, baadaye tunaenda katika michezo. Nchi zingine wenzetu hawapati busara hii, hawapati fursa hii. Wengine saa hizi wanakimbia, hawajui nini hatima maisha yao. Sisi tuna amani na utulivu, tuendelee kulinda amani na utulivu wetu.